Mwili haujengwi kwa matofali, na msemo huu una maana ya kuwa ili binadamu aweze kuwa na mwili imara na wenye afya, anatakiwa ale chakula vizuri. Chakula kiwe cha kutosha kinachoweza kufanya mwili kukua na kuimarika. Watu wengi huwa wanautumia huu msemo pale wanapokutana na watu na kuanza kuwasema wanakula sana, hivyo hudai mwili unajengwa kwa chakula na si matofali. Sasa binafsi natamani kujua kutoka kwa Mzee Kigogo mnyama TID ni vyakula gani ambavyo anapenda kutumia, iwe mchana, asubuhi au usiku. Mzee Kigogo.
Vyakula ambavyo mimi napenda kutumia ina depend na mood yangu na siku ambayo nimeamka, lakini siku kama ya mchana ukinipikia wali wa nazi, maharage pia ya nazi, maini pale, alafu kanikatia salad ya matango pori yale kidogo, pilipili hoho kwa mbali, tunguu, onions au vipi bwana, garlic nyingi, mchana wangu utakuwa swadakta kabisa. Asubuhi breakfast zangu zina depend kwa sababu sisi Waswahili, mtu unaweza kuamka asubuhi, kuna sausage kwenye friji, kuna mayai, kuna vitu vingi, lakini una hamu ya kula miogo na chachandu. Basi unakula miogo na chachandu na chai yako pale ya rangi ya moto ile, ukitoka kile kijasho fulani unakumbuka zile memories when you used to be somebody very young. Yani ukinipigia mihogo asubuhi ya kukaanga ile na ile chachandu yake au vipilipili kwa mbali, alafu pale pembeni ukaeka na mayonnaise, mtoto mdogo. Usiku ina depend kabisa. Usiku huwa napenda kula vitu light na labda nikiwa nyumbani mara nyingi nitakula vitu light. Naweza tukapata fries, tukapiga spaghetti, fries na maana nitakula chips, labda nitakula na kuku au nitakula na samaki, lakini mara nyingi napendelea kula vitu ambavyo havitanifanya tumbo langu likawa kubwa asubuhi. Nakula vitu vyepesi vyepesi.
Asante kwa kusikiliza. Mimi naitwa Bishop Jilangila.